Tuko hapa COSTECH ambako ni taasisi yetu ambayo inaratibu masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Moja ya kazi ambazo COSTECH inafanya ni kuandaa miongozo mbalimbali ya uratibu na usimamizi wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Sasa ili kuweza kufanya uratibu huo vizuri na kuhakikisha kwamba wadau wote kwenye ikolojia ya masuala ya sayansi na teknolojia wanaweza wakajiendesha vizuri, basi leo tumeandaa na kuzindua miongozo minne ambayo itawezesha uratibu wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na napenda niwataarifu na miongozo hapa minne mikononi mwangu. Miongozo hii inapatikana katika njia za kielektroniki na hata katika chumba hiki mnaweza mkatumia ile QR code na mkaweza kuipata miongozo hiyo na kuweza kuisambaza kwa Watanzania mbalimbali. Lakini wale ambao hawapo katika chumba hiki, miongozo hii itawekwa kwenye website, lakini pia tutaweza kutoa hard copy mbalimbali, copies mbalimbali, na Watanzania wakaweza kuzipata wakajua namna ambavyo tunaendesha na kuratibu masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mwongozo mmojawapo muhimu sana ni mwongozo unaoitwa Innovation Framework, mwongozo wa ubunifu. Unajua sasa hivi nchi nyingi zinaendeshwa kwa ubunifu ambao unazalishwa na wananchi wake. Kwa hiyo taasisi hii ya COSTECH imeandaa mwongozo huu kuonyesha ni namna gani ubunifu toka unapoibuliwa unapitia katika hatua gani, na hawa vijana au mtu ambaye amepata ubunifu huo anaweza akaendelezwa na hata ubunifu wake ukaleta manufaa katika jamii. Kwa hiyo kuna mwongozo huo wa Innovation Framework. Na pia kuna mwongozo wa kuangalia vigezo vya kimahiri za kiresearch, kujipima katika nyanja za research na ubunifu. Wa Tanzania tumejiwekea vigezo vya namna gani tuweze kujipima sisi wenyewe ndani ya nchi, lakini pia tuweze kujilinganisha na wenzetu. Lakini kumekuwa na mwongozo mwingine wa usambazaji wa takwimu. Mnajua tafiti zinazalisha takwimu mbalimbali na takwimu hizo zinatumika katika matumizi mbalimbali, lakini huwezi kutoa takwimu bila kuwa na mwongozo mahususi. Na mnajua kumekuwa na sheria ya data sharing, kwa tunataka tuwalinde watafiti wetu, wabunifu wetu katika taarifa wanazozalisha, lakini pia kuwa na mfumo mzuri wa kuweza kusambaza taarifa na takwimu ambazo wanazizalisha. Mwongozo mwingine ni namna ambavyo tunahusiana sisi watu wa utafiti, vyuo vikuu, lakini pia tunavyohusiana na industry au na viwanda au na private sector. Kwa mwongozo huu unaonyesha namna gani mahusiano haya yataendelea, hatua gani za kufanya, vigezo gani vya kuzingatia ili mahusiano hayo yaende smoothly. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji katika maeneo ya elimu, sayansi na teknolojia, na zao hili ambalo tunaliona leo ni zao la uwekezaji ambao serikali yetu imeweka katika masuala ya sayansi na teknolojia. Wote mtakubaliana na mimi, hakuna nchi inayoendelea bila kuwa na matumizi makubwa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na tunajua Tanzania tuko mbele katika maeneo hayo. Kwa hiyo miongozo hii itatusaidia katika kuratibu masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa miongozo minne ambayo imezungumzwa na katibu wetu mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, na kikubwa alichotuelekeza ni kusimamia utekelezaji wake kwa miongozo minne. Na kwa kuanzia leo tunaanza na mdahalo hapa wa ile miongozo miwili ambayo inahusiana na mahusiano kati ya elimu ya juu, vyuo vya utafiti na viwanda, lakini pia mwongozo wa ubunifu. Na tunaanza mdahalo hapa kwa sababu kikubwa ni kwamba utafiti ukifanyika, lakini kusipokuwa na hiyo linkage, then unakuwa ni kazi bure. Ndio maana tunaanza mdahalo huo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba miongozo minne yote tutasimamia kwa kamilifu na tutatoa mrejesho kusudi tupate tija inayokusudiwa.